Asifiwe. Kupoteza imani. Haleluya. Kupoteza imani, mtu kupotewa na njia zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na yeyote yule basi apataye amani amepata ufahamu. Bwana asifiwe. Kupotea imani, mtu poteza njia zake Mwenyezi Mungu, kufarakana na hata Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ajili mtu anapopoteza faith ama imani, mtu huyo huwa ni na ana upotevu. Bwana asifiwe. Mtu huyo hukosa hata kuwa na mwelekeo. Mtu huyo huwa ni kama mtu ambaye amekoma kukua. Bwana asifiwe. Imani tuweza kuitafsiri kwa njia nyingi zaidi depending na kila aina ya mtu hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu wenye imani haba au duni mno au ndogo. Bwana asifiwe. Na kuna watu wako na imani kubwa zaidi, ati kwa njia yoyote ile huyo mtu huwezi kumbadilisha. Bwana asifiwe. Mtu mwenye imani duni hubadilishwa kwa haraka zaidi. Bwana asifiwe. Mtu mwenye imani duni au imani ndogo, yeye hubadilishwa kwa haraka sana. Unaweza kumpatia kitu dakika hii, lakini kufika pale nje imani ile ilikuwa nayo yote imepotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hili jambo ni jambo la maana zaidi, dada na ndugu, tulikumbuka hata Mose mwenyewe, Mose akiwa kule upande wa Misri alifarakana na Mungu kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikosa kuelekea kwenda na njia za Mwenyezi Mungu kwa sababu alipoteza imani. Bwana asifiwe. Hata wana wa Israeli wakati walianza kuzozana na Mungu kwa sababu waliona ni kama Mwenyezi Mungu hawawezi kuwaokoa. Bwana asifiwe. Tunapoangalia hivyo, ni baadhi ya watu wengi, hata Naaman. Na wakati ule Mungu anakuja, kumbukeni, ndio mtu huwa na pingamizi. Haleluya. Haleluya. Angalieni muone wakati Mungu anapokuja kufanya jambo fulani, ndio pingamizi nyingi huja kwa huyo mtu ili asababishwe asipokee zile baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati Mose alipozaliwa kule Misri, tunaona alikuwa katika nyumba ya kifahari, nyumba ya Farao. Bwana asifiwe. Na alikuwa kama Farao tu, na mambo mengi yalifanyika kwake. Lakini pale mwanzo alipogutuka yeye ni nani? Nataka muangalie muone turning point yake. Bwana asifiwe. Wakati alijijua yeye ni nani, alifanya nini? Alitoa ama akavua mavazi yale ya Kimisri. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalieni muone dada na ndugu vile Mose alifanya. Wakati Mungu alipomnenea pale, nini aliweka chini? Mavazi ya Misri. Bwana asifiwe. Taji ya Misri, hata upete wa Misri akaweka chini. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunakosa kuacha chini mambo mengine makubwa zaidi. Haleluya. Mose hakuwa na imani vile mnavyomuona. Alizozana na Mungu. Alipoambiwa na kutuma kule, akasema ulimi wangu mimi si mwepesi wa kuzungumza. Haleluya. Hakuwa ameulizwa na Mwenyezi Mungu kama uko na ulimi mzuri, ulimi mzito, ama wewe ni mwepesi wa kuzungumza, ama wewe mwenyewe unagugumia. Haijalishi kama wagugumia, haijalishi kama ulimi wako unateka kama dakika moja kusema tuende. Bwana asifiwe. Haijalishi. Neno ni kutii. Bwana asifiwe. Angemtii Mungu vile Mungu alivyotaka kumwambia. Na hapo unaona ya kwamba ndio uhusiano wa Musa na Mungu ulianza. Haleluya. Amevua mavazi ya wapi? Ya Misri, ili afanane na wale watu walitoka kwao. Bwana asifiwe. Na asage matope na wasaidie. Na mambo mabaya mengine hata kuua aliua Mose. Bwana asifiwe. Ndiposa akimbie aelekezwe kule alitakikana na Mwenyezi Mungu aende. Ndiposa anapotoka kule alikuwa akielekezwa na Mwenyezi Mungu, anaporudi huku Misri anakuja na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Anakuja na nguvu na nini? Na mamlaka. Manake sasa Mungu ananena ndani ya Musa, na Musa atakuwa kama Mungu kwa nduguye Aroni. Bwana asifiwe. Katika kila tendo analolifanya. Amen. Mose tukiangalia katika Exodus hapo 3:11, angalia vile anaambia Mwenyezi Mungu, na hakuulizwa na Mwenyezi Mungu kama yeye ni mzito.
Na ujue wakati baraka yako inakuja, vita huanza hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu amekuja kukutendea. Hapo unaanza kunenewa, sijui na marafiki, sijui ni nani, sijui nani anakuelezea, sijui nani anakuzungumzia, na hapa ndio unapotezwa. Bwana asifiwe. Lakini kama Mungu amesema utafanya, utafanya. Tuangalia kwa Exodus 3, Exodus 3 ama Kutoka 3:11 inasemaje?
Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩ ũ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri?
Amen. Usimamie hapo. Unasikia vile? Hebu soma kwa Kiswahili.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Bwana asifiwe. Hiyo Musa hana imani, hana faith. Bwana asifiwe. Manake sasa Mungu hakuwa anamuuliza ni nani, alimwambia nenda. Bwana asifiwe. Ameona ametosha, ameona amefaa. Mungu anakuja kuinua Musa sasa, haleluya. Lakini Musa anampatia visababu kwa sababu hana imani. Bwana asifiwe. Lakini hayo sio Mungu anayatafuta. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Uwe mae. Ni kama yani Mungu alikosea. Bwana asifiwe. Wakati mwingine dada na ndugu, twaondokewa kwa sababu ya zile sauti tuko nazo. Kwa sababu ya huyo rafiki yako anayekwambia waweza, nenda fanya. Bwana asifiwe. Imani inapotea. Unaanza kuona rafiki yako ni kama ako na nini, na imani zaidi, na wakati ndio Mungu amekuja kukusogelea. Na hakuna kitu kizuri, manake si mtu amekutuma, ni Mungu. Bwana asifiwe. Ni Mungu amekunenea. Lakini hapa nataka kusimamisha nini? Fikra na mawazo yangu na kutafakari kwangu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo naanza nami kuharibu nini? Kupoteza imani yangu. Imenenwa na Mungu ambaye ndio wa mwanzo na mwisho. Hakuna aliye kama yeye. Bwana asifiwe. Ni Mungu wa mwanzo na mwisho na hakuna aliye kama yeye, aliyeumba mbingu na nchi. Hakunituma niende kwa Farao nikakulwe ama nikaliwe. Bwana asifiwe. Amenituma huko niwaambie waachilie watoto wa Israeli waende. Haleluya. Na Farao hangefanya Mose kitu. Lakini baraka ndio hizi hapa mlangoni, lakini yeye anasimamisha visababu. Mimi ni kama nani? Bwana asifiwe. Hata niende kwa Farao, yaani kama Farao ni Mungu vile alivyokuwa akijua, na pale ashamtokezea. Haleluya. Kwa moto. Bwana asifiwe. Hebu soma 12 alisema nini? Mungu alisema nini?
Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nĩndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa na atĩ niĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte.
Amen.
Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misiri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili, brother.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Bwana asifiwe. Simple. Haleluya. Na Mose anasimamisha visababu kwa sababu anapoteza nini? Imani. Mungu akasema, Mungu sasa ananena na yeye, wewe unasimamisha visababu zako. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu si ati ni kipofu, haoni, haelewi, hafahamu. Akasema bila shaka Mose, mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Haleluya. Dalili yani itakayoonyesha mimi ndio nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo anapoenda kurudi na anaenda kuchukua zile amri 10. Bwana asifiwe. Na hiyo ni ishara tosha. Kwa hivyo dada na ndugu, nawaambia hivi, usishawishiwe na mtu kufanya kinyume Cha Mungu. Bwana asifiwe. Fanya kadiri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, uone mkono wake. Manake kupoteza imani ndio inafanya hata hapa kanisani, dada na ndugu, tushinde na magoti kila usiku, kila kuchao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kupoteza imani ni kama ugonjwa, nitakuambukiza dada, nitakuambukiza ndugu. Bwana asifiwe. Katana na kupotoshwa. Haleluya. Wacha imani yako iwe juu. Huyu brother Moses wakati alipokuwa hai na wakati aliongozwa na Bwana alifanya miujiza, na zaidi yote Mungu anamwambiaje? Wewe utakuwa ni kama Mungu kwa nani? Kwa Haruni. Bwana asifiwe. Aliyetumwa na Mwenyezi Mungu si kama yule ametumwa na mwanadamu. Bwana asifiwe. Aliyetumwa na mwanadamu sio kama yeye yule ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kutakuwa na ishara. Eti utakapokuwa umetoa, amepewa sasa masharti. Lazima utawatoa, na ukishawatoa dalili itakuwa ndio hii. Utakapokuwa umeshawaleta katika mlima hii, ndio mtamwabudu nani? Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma hapo 4:10. Exodus 4:10. Hapo tu 4:10. Anasemaje? Musa anamwambia Mungu nini?
Nake Musa akĩra Jehova ũũ, atĩrĩrĩ Mwathani, niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno, ona kuma o tene, ona kana kuma o hĩndĩ ĩrĩa waririe na niĩ ndungata yaku.
Amen.
Nĩ ũndũ mwarĩrie wakwa nĩ wahora mũno, ona ningĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ.
Hebu enda 5:11 hapo.
Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nũ wathondekire tũnua twa andũ? Kana nũ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ kwaria, ona kana kwaga kũigua, kana kuona, ona kana gũtuĩka mũtumumu? Githĩ ti niĩ Jehova?
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu au kuwa kipofu? Si mimi Bwana?
Bwana asifiwe. Musa bado ana visababu na kuonesha aina za kutokuwa na imani. Bwana asifiwe. Mose anasema bado mimi, Bwana, mimi si msemaji. Mimi siongei sana. Haleluya. Mimi sio msemaji hodari tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Imagine anaanza sasa kumsimamishia Mungu visababu. Na hapa anaongea na Mungu direct. Bwana asifiwe. Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Hata pale kwa hivyo alipokuwa akimwambia ishara zake yake itakuwa ndiyo hii, bado imani yake iko nini? Iko duni. Bwana asifiwe. Maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Nani amekuuliza ulimi wako ni mzito ama ni rahisi? Haleluya. Nani amekuambia hivyo? Na hata kama ni mzito, Mungu atafanya uwe rahisi. Bwana asifiwe. Visababu hivi vya kuwa na imani duni vinafanya mwanadamu afarakane na Mwenyezi Mungu. Wewe jitafute kama uko na hivyo, uko mahali hapo. Na kama pia wewe wasema, sema maneno kiasi. Amen. Haleluya. Maana anasema yeye si mwepesi wa kusema na ulimi wake ni mzito. Bwana anamwambia nini? Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Wewe ndio umekiumba, mimi ndio nimekifanya. Mungu anamuuliza kwa sababu sasa anatoka kwa sababu moja hadi sababu nyingine, au kuoneshana ya kwamba hana imani hata aliponenewa pale awali. Bwana asifiwe. Ni nani alifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Haleluya. Bwana ndiye anayefanya kipofu, anafanya kiziwi, anafanya bubu. Si ndiye anafanya? Anamwambia, si mtu anafanya, si ni mimi Bwana? Na nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Mbona kunisimamishia mambo hayo unanisimamishia?
Hata basi Mungu alikuwa ni mvumilivu na Mose. Bwana asifiwe. Eti bado alizidi na akamtumia. Haleluya. Dada na ndugu, tunapotumwa ama unapoambiwa jambo, wewe likubali. Manake watu wengi sana hapa wamepigana na mambo ya roho, eti sivyo na ndio hivyo hivyo, na matokeo anaanza kuona haya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna jambo mbaya dada na ndugu kama kusimamisha au kuonyeshana kwamba sina imani. Manake walimu ni wengi sana. Walimu ni wengi sana wanaofanya watu wakose imani. Na imani ya roho sio imani ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Imani ya roho sio imani ya mwanadamu. Mungu ni roho. Haleluya. Na yeye anapokuambia jambo fulani, wachana na yule anakushawishi usifanye. Wewe muache, mpe dakika kidogo. Na hiyo ndio unaona ya kwamba hata Mose anazidi kufarakana na Mwenyezi Mungu, anasimama mlimani na kuonyeshwa Kanaani ndio kule, lakini hafiki. Bwana asifiwe. It is up to you. Uanze kudecide leo hii, imani yako utaijenga vipi? Bwana asifiwe. Imani yako unaijenga juu ya mwanadamu ambaye ni mtepetevu kama wewe, ama ni juu ya mwamba aliye Kristo Yesu? Bwana asifiwe. Ati ni heri wewe ambao hukuona Kristo Yesu na unaamini, kuliko yeye yule aliyemshika Yesu Kristo, wakala naye wakanywa naye. Bwana asifiwe. Lakini hawakuamini. Bwana asifiwe. Sisi tuamini ni much better kuliko yule aliyemgusa na wakala naye samaki. Bwana asifiwe. Na wakatembea naye merikebu. Yesu Kristo alikemea hao watu. Enyi watu wa imani duni, hata upepo kama huu hamwezi kusimamisha. Twafa, twafa, twafa. Na mwalimu amelala hapa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hata kama wangenyamaza, hiyo merikebu haingezama. Bwana asifiwe. Haingezama. Leo hii dada na ndugu, nawazungumzia kuhusu imani duni, kwa ajili watu wengi wamepoteza imani. Bwana asifiwe. Na wakati huo Mungu yuko mlangoni, amekuja kubariki, amekuja kufungua. Wewe na umeenda kufundisha mwingine, sio hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu walienda safari, na walipokuwa wanaenda safari, ni sharti au ni lazima upange mpango wako wa kuwa na fedha mfukoni. Bwana asifiwe. Ndiposa uweze kusafiri. Na kama mwenzako amekwambia nitakulipia, wewe mwenyewe wamtegemea huyo ndugu kutoka au huyo dada kutoka kituo kimoja hadi kituo kile kingine, nitaenda kushuka. Si ni kweli? Kwa sababu mmejadiliana, mwasema twende safari, lakini mimi sina namna yoyote ya kujisimamia. Mtu akwambie nitakusimamia kila kitu, hata vyakula, hata malazi, Bwana asifiwe, ni juu yake. Na je, wakati umeagana na Mwenyezi Mungu eti nitakuwa pamoja nawe, nenda, si ni zaidi? Wanafunzi wakaambiwa usibebe chochote kile, nendeni hivyo mlivyo lugulugu. Bwana asifiwe. Msibebe viatu viwili, msibebe hata mavazi au joho. Haleluya. Na wakatoka kwa imani. Haleluya. Kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena. Haleluya. Ni wakati tufahamu na tujue na tuelewe. Wakati imani imeshuka chini, wakati tumekosa imani ndani yetu, Bwana hako pamoja nasi. Atashukaje kwako bila imani? Haleluya. Imani ndio inaleta amani. Amen. Kwa sababu unaweza kuwa na amani, unaweza kuwa na dhayo, lakini hauna imani. Bwana asifiwe. Na ukijua kwanza imani inazaa amani. Mtu akiwa na imani ako na amani, kwa sababu unafahamu vyote na kujua vyote na kuelewa vyote katika Kristo Yesu. Wana wa Mungu, leo hii tusifarakane na Bwana kwa sababu ya kukosa hiyo imani. Haleluya. Nalifurahi zaidi wakati aliniambia amka, ondoka, na nikanyimwa. Ni watu, I don't think mnajua kunyimwa ni nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ondoka uende, na nikanyimwa kila kitu, na unaambiwa amka uende, fanya, na nitatuma watu kwenye hii nyumba. Haleluya.
Na si ati ni mtu amekuja ametumwa akakwambia, nimesikia mimi mwenyewe sauti nimeambiwa. Fanya. Dada yuko hapo, watoto wako hapo, wanaoangalia kila kitu yenu mliohusudu. Wachani niwaambie dada na ndugu, leo hii hiyo umeshikilia ni kama Mungu wako. Bwana asifiwe. Hiyo pesa unaona umeshikilia ni kama Mungu wako. Kuna wakati inaweza inama. Nami waombea isije ikainame. Isije ikatokea wazimu. Bwana asifiwe. Unaulizwa na watu, kweli wewe una Mungu? Ulisikia sauti kweli ama ni kunoki? Ni kunoki umenoki ama ni Mungu amekuita nani? Na mko hivi. Watu walikuwa na magari si moja. Sasa ndio sisi hapa. Haleluya. Nenda unifungulie watu wangu. Sasa Mungu nitaenda kuwatoa manyumbani. Kanifungulie watu wangu. Kafanya hivi na hivi. Unaondolewa yale yote unaweza simamisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Gari zinasimama hapo nje. Na ni gari za kazi. Bwana asifiwe. Si urogi. Haleluya. Si kurogwa, lakini ukitaka kurogwa ni leo hii. Ishi sababu fulani anaishi. Dada na ndugu, nataka kuambia leo, ishi kivyako. Wacha kubeba fulani. Wacha huyo anayekufundisha mafundisho ya kishetani. Yesu Kristo aliyakataza. Tunapoenenda kule msifundishwe, msiingizwe hizo chachu za Mafarisayo. Lakini kuna watu ndani ya kanisa wamekuwa kama Mafarisayo. Yeye yule anayesikia neno la Mwenyezi Mungu na kulitenda, anaenda anageuza huyu ndugu. Bwana asifiwe. Badala umwambie ndugu, kama umwambie kuwa na imani, Bwana atakuja wakati mmoja. Ndiposa nimesimama hapa leo hii nikwambie, God is alive, Jesus is alive. Bwana asifiwe. Na anakuja kutenda. Usibishane na imani. Unapopunguza dada na ndugu imani yako. Na ndiposa unaona mtu ambaye hana imani atafanya nini? Ataanza uongo. Atakuletea maono ya uongo ndugu. Mungu amesema, na nataka kunywa kwako chai na blue band na ile jamu. Bwana asifiwe. Nakuja kwako na kwa Mungu amesema nataka kahawa. Haleluya. Imani ikianza kukosa ndio hivyo inaelekea. Lakini wakati mtu ako na imani, I will tell this brother, nenda upokee kwa imani kwa sababu Bwana amesema hivyo. Bwana asifiwe. Na tukija kuonana, nilipata mtoto mmoja juzi alitoka hapa kwa hii kanisa. Mtoto msichana akaenda Nakuru, ni Mmasai. Akaenda Nakuru. Alikuwa akifanya kazi huko Runda. Bwana asifiwe. Na mimi nilimsahau. Lakini simu yake kumbe nilibaki na namba yake. Yeye walikuwa na mwingine, walikuwa kila wakati wakija wakiwa na shida wanakuja hapa tunaombea. Wanapata kazi. Haleluya. Juzi akanipigia simu, hello. Unanikumbuka? Sikukumbuki, niambie jina. Nakumbukaje tu hivi hivi? Nikamwambia nani huyo? Akaniambia jina lake. Oh, nimekukumbuka sasa. Tulikuwa na ule dada wa kina nani? Aha. Ehe. Mtumishi, mimi huku kwetu nyumbani ni taabu, ni shida. Lakini wacha kwanza nikwambie kitu. Mama ulipomwombea siku ile kwa simu alipona kabisa. Unaona hakuniambia kama amepona, alienda akanyamaza. Kazi ilienda ikaisha. Msichana akawa nini? Ni ufukara. Akaniambia mimi nataka hivi, na kakaanza kulia. Mimi nataka hivi niombee. Sababu tabu imeingia huku kwetu. Mahali nilikuwa nafanya kazi nilifutwa. Nikamuuliza, sasa ndio umekumbuka sababu kazi imeisha? Akaniambia, sasa nasi hapo tu ndio niombee nikapata kazi. Tuniombee tena. Haya, nikashikwa na huzuni. Haleluya. Sasa yule alipiga siku ile kulikuwa hakuna network. Sasa juzi akapiga tu kama hakuna network nzuri. Anaruka ruka, nilipata kazi mtumishi. Haleluya. Nikamwambia utapata. Haleluya. Utapata kazi. Kwa sababu yule mtoto yeye ako na imani. Nikirudi pale niliomboa kazi siku ile na nikapata kazi, Na sio moja, na kazi nyingine tena, na kuna ingine imetokea, lakini huyu analipa vizuri. Wapi? Huko Runda. Haya, tuombe. Sasa niliacha yule mama nikaenda kwa huyo tuliomba. Kunatokea ingine tena ye. Bwana asifiwe. Sasa karibu niwe sasa mimi ndio naajiri watu kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ni Bwana. Lakini mtoto sasa ana kazi, ananirudishia, anasema Mungu akubariki. Koja sasa nakuja kutembea, nikamwambia kanisa itembee, mtu ja kanisa. Ukiomba na mtu nitakuja kutembea, usimwambie usikuje. Kanisa itembee, njoo kanisa. Amen. Njoo kanisa. Haleluya. Unatembea kanisa kwani ni kwako? Bwana asifiwe. Nyumba ya Mungu haitembei, mtu huja. Na unaketi hata kama umekaa miaka 10 hujakuja. Njoo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio kutembea. Kama anatembea ulimpita. Basi hana mizizi. Haleluya. Lakini sisi tuko na mizizi ambayo ni imani. Amen. Kwa hivyo nakwambia, mnapoomba kwa imani, huyo dada, huyo mtoto ama yote hapa hivi hatakosa. Haleluya. Na uombe kwa upendo na sio kutoa mwingine katika wema wa nini? Wema wa Mungu. Tunapoangalia jambo hilo, dada na ndugu, unaona ya kwamba kweli ilifanyika. Amen. Soma 13. Umesoma? Soma hapo 12 na 12 na 13. Imesema ni 4 4 4 10 eh? Soma hapo 4 2 12. Soma 12 na 13.
Tondũ wa ũguo ũkĩra ũthiĩ rĩu o rĩu, na nĩngũikara hamwe na kanua gaku ngũmenyithagie ũhoro ũrĩa ũrĩaragia.
Hallelujah.
Nake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ta tũma mũndũ o wothe o ũrĩa ũrĩtũma.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
Bwana asifiwe. Bado Mose kuna kajambo kanabaki. Bwana Mungu akamwambia hivi, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Haleluya. Bwana asifiwe. Huenda ikawa hata leo hii dada na ndugu, Bwana hako na kinywa chako. Hata labda uko kazini kwako kule unafanya. Maybe wewe hata wale wateja wakitoka hapo, huyu ana maringo huongea vibaya. Kuna watu wako hivi? Si ndivyo? Si ni kweli? Kuna watu kwa biashara zao ukiwakuta tu unasema a. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi sasa enenda. Hata dakika hii dada wewe na ndugu enda. Bwana asifiwe. Hata uliyesimama hapa leo hii, I'm telling you, we nenda. Bwana awe ndani ya kinywa chako wakati wa mauzo yako. Usiwe kama Mose. Haleluya. Haleluya. Kuna namna na jinsi ya kuzungumza na watu. Amen. Hebu nikuulize, umeenda Bama ama Kariakoo? Hata hujaoga mikono. Oja, oja, oja nani? Oja. Ushaenda? Wewe unaoga unaona hata bado hujajipanguza ingine, njoo pale hivi. Unaweza toka pande ile ingine upanguze na uende. Ni vionjo, si ni kweli? Haleluya. Kikombe unaweza letewa ndazi bure. No, unaweza kuwa ndazi bure, onja. Niambie tu kweli. Lakini wale watu wanajua biashara. Bwana asifiwe. Anajua. Na anajua kukata kale kama iva hapa juu, si ndani hapa hivi. Sasa ukikula kale kama tumakaa makaa na kako na chumvi, hapa ni kuja hapa na ujaji hapo. Si ni kweli? Mdomo. Hebu nikuulize, Bwana akiwa ndani ya kinywa chako, mengi yaweza kuwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa wanena kama vile Bwana, unavutia watu kama vile Bwana anavyotaka. Ikiwa Mungu amebariki kazi ya mikono yetu na vinywa vyetu pia vile vile anavibariki. Bwana asifiwe. Ati huyu dada, huyu ndugu, yule msichana, yule bwana hatalala bila kuwekelea chakula nini mezani, na ako na faida ya kuweka katika magari. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Haleluya. Niliwaambia wakati niliambiwa fanya hivi, nikafanya na nikafanya, dada na ndugu, kwa imani. Bwana amesema nitaenda.
Nitafanya. Na nikitoka kule nimetoka dada na ndugu, niliona mafanikio makubwa. Na sio siku hiyo pekee, hata wa leo hii kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa imani. Basi enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Kwa hivyo sio wewe tena unanena. Haleluya. Na kukufundisha utakavyonena. Sio wewe unanena tena, ni Bwana ananena ndani yako. Haleluya. Hata unaenda kununua jambo fulani. Si nilikwambia mimi naenda kwa waamuzi. Naenda kununua kitu yote pale. Wewe najua, wewe najua hii bei, wewe kata bei. Na ile ndamwambia ananiuzia hivyo hivyo. Hey, Bwana asifiwe. Wewe najua. Mimi taka kula Gitia, tena wewe taka kula Gitia. Wewe sema bei yako. Na hapana finya mimi, mimi hapana finya wewe. Nasema hivi na nimeangusha bei. Haya basi chukua ni yako. Ni bei ya asubuhi. Haleluya. Bwana asifiwe. We. Bwana akishashuka ameshuka. Akija amekuja. Lakini niwaambie, usiangushe imani yako. Imani yako isiwe duni. Haleluya. Bwana sasa ameingia kwenye kinywa cha Mose. Sasa Mose ataenda kufanya. Bwana asifiwe. Akasema, Bwana nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Bwana asifiwe. Hebu sasa sikia, bado ana story nyingi. Haleluya. Muondokee. Bwana asifiwe. Ukiangalia wana wa Israeli, Ukiangalia wana wa Israeli vile walitembea pamoja na Mwenyezi Mungu, walikuwa pia hivyo hivyo. Mpaka unaenda kumuuliza Bwana, je, Bwana waweza kuangika meza hapa jangwani tule nyama na tushibe? Na wameona mkono wake umewavukisha bahari. Bwana asifiwe. Ingine sio kama ni imani ama ni dhihaka. Bwana asifiwe. Ingine ni kama dhihaka, unadhihaki Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekufanya, aliyevifanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana asifiwe. Hii imani iwe na mizizi ndani yetu. When you lose hope, when you lose faith, wewe unamchukiza Mwenyezi Mungu na utaanza kufanya vituko. Bwana asifiwe. Utaanza kufanya vituko. Haleluya. Waibrania 10 yasemaje? Waibrania 10. Ndiposa tujue wakati tunapoteza imani. Hebu soma 22 mpaka hapo 23.
Nĩtũthengererei twĩna ũhoro wa ma ngoro-inĩ, ona twĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũiganĩru, na ningĩ tũminjaminjĩrio ngoro tũtigaikare twĩna thamiri igũtũcuka, na tũthambio mĩĩrĩ itũ na maĩ matheru.
Amen. Amen. Haleluya. Haya, na hiyo nini? 23.
Ningĩ nĩtũrũmiei ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga atĩ nĩtũwĩrĩgĩrĩire tũtegũthanganĩria tondũ-rĩ, ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro nĩ wa kwĩhokeka.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiposa sisi ambao tunapoteza imani. Haleluya. Wewe ambao unapoteza imani, wewe ambaye imani yako iko duni. Haleluya. Na tukaribie wenye moyo kweli. Bwana asifiwe. Na tukaribie wenye moyo kweli na utimilifu wa imani iturejee. Bwana asifiwe. Haleluya. Hali tumenyunyiziwa mioyo, tusiache dhamiri mbaya. Bwana apewe sifa. Tumenyunyizia mioyo, tuache dhamiri nini?
Dhamiri mbaya. Bwana asifiwe. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Haleluya. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Bwana asifiwe. Ligeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Haleluya. Hawezi kusema kitu na isifanyike. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi lazima tufanye nini? Lazima tusogelee, tukaribie, tukiwa wenye mioyo ya kweli na utimilifu wa imani. Bwana asifiwe. Sisi ambao tunapoteza nini? Imani. Haleluya. Na tusiwe na dhamiri ambazo zinatushtaki. Haleluya. Ndani ya mioyo yetu tuwe watu safi, kwa maana tumeoshwa na maji safi. Na yeye yule aliyeagiza haya yote ni wa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa iturudie. Si kusema ati mahali dada ama ndugu umeanguka, hapo ndipo uketipo. Kuna kuamka na kujikunguta mavumbi. Haleluya. Na kurejelea kwa Mungu haraka iwezekanavyo. Bwana asifiwe. Neno hili dada na ndugu la leo hii, waache liingie katika kibao cha moyo wako. Haleluya. Jinsi na namna vile halitaondoka. Ndiposa imani yako iache kuanguka au iache kupungua. Wakati imani inapungua, nakwambia hata matumaini hauna. Ni kweli. Imani ikianguka hata matumaini hauna. Unaanza kurandaranda huku na kule, ukionekana kana kwamba wewe ni mtu umenoki. Bwana asifiwe. Haleluya. Na si vema, sio vema. Anasema na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke. Bwana asifiwe. Ndiposa imani yetu iwe zaidi na iwe imeshika. Bwana asifiwe. Na mlishike sana ungamo. Once umeshaungama, Bwana asifiwe, ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. He is so faithful. Bwana asifiwe. Na he's a good God. Ni Mungu mzuri. Kama sikutupenda nani, hapa hakuna mtu angelibaki, hata mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuweke matumaini. Haleluya. Sana zaidi ya mambo yote, na ili imani hii yetu isije ikaingie nini doa. Bwana asifiwe. Wakati uko na imani dada na ndugu, ni ya kwamba sitakuja kukudanganya dada, nitakwambia yaliyo ya kweli. Manake ile dhamiri iko ndani yangu itanishtaki. Bwana asifiwe. Wakati nakudanganya. Na je, wakati unaambia mtu tuelewe na unajua ni ya uongo, dhamiri yako haikushtaki? Bwana asifiwe. Inabidi ukimbie ukaungame. Haleluya. Kwa sababu jambo hilo si nzuri. Ukiangalia hapo Yohana 10. John 3, sorry. John 3. Acha tuangalie neno. Sababu tuliambiwa neno leo ni moja. Na niendelee. John 3. John 3. Hebu soma hapo John 3 19 to 20. 3 John 3 19 20.
Na gĩtũmi gĩa gũtua ũguo nĩ atĩrĩ, atĩ ũtheri nĩ ũkĩte thĩ, nao andũ nĩmendire nduma mbere ya ũtheri, nĩ ũndũ mawĩko mao marĩ moru. Amu-rĩ, mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩathũire ũtheri, na ndokaga ũtheri-inĩ, ciĩko ciake itikae kumbũka.
Soma 21.
Na hii ndiyo
Hukumaliza 21.
Nake ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa ma ma nĩokaga ũtheri-inĩ, nĩguo ciĩko ciake cionekane, imenyeke atĩ ciĩkĩtwo mena Ngai.
Amen. Asante. Soma brother.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Bwana asifiwe. Huyo ni mtu mwema. Bwana asifiwe. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Bwana asifiwe. Nuru imekuja ulimwenguni. Bwana asifiwe. Huyu nuru ni nani isipokuwa ni Yesu? Bwana asifiwe. Haleluya. Nuru already imekuja ulimwenguni. Bwana asifiwe. Manake tukiangalia hata hapo, msiangalie, utaona ya kwamba yasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nuru ishakuja ulimwenguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru. Nayo nuru yangaa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunaposoma hapa, dada na ndugu, wewe unasikia leo hii, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ni kweli. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. So it is a choice. Ni choice watu walimake. Ni chaguo watu walifanya. Bwana asifiwe. Wakapenda giza kuliko nuru. Na hapa ndipo sasa unaona ya kwamba hata imani iko duni. Haleluya. Hapa ndipo sasa unaona ya kwamba imani iko duni mno, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. And that's why unaona ya kwamba anataka nini? Anataka giza kuliko nini? Kuliko nuru. Bwana asifiwe. Yule anayependa giza kuliko nuru hawezi kuwa na imani. Bwana asifiwe. Na already anajua kweli nuru ishazukia watu hapa duniani, na alikuja na ndio ulipokuwa uhai wa wanadamu. Bwana asifiwe. Na yeye ni Yesu Kristo, na alikuja kuangaza, eti giza halikuiweza. Haleluya. Unaweza kuona vile nuru bado ina persist. Unaweza kuona vile nuru bado inasisitiza kuwa na nguvu kuliko giza. Bwana asifiwe. Manake wakati nuru imekuja, giza haiwezi nuru. Haleluya. Shetani hakuna siku ile ataweza Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ndiposa mnaona ya kwamba dini ya Kikristo inapigana nao zaidi. Hakuna hata leo hii, hawataweza leo hii, na sio kesho, na sio milele, not ever. Bwana asifiwe. Na tukisimama kwa imani tutaona ukuu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu inasemekana nini? Yeye watu nuru ilipokuja, watu walichagua kwenda nini? Kwa giza. Haleluya. Watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa hivyo unaona uovu, mtu anajificha pale kwenye giza, si ni kweli? Pale gizani, maanake ni matendo maovu, kwa sababu huyu mtu hana imani. Amen. Hana imani at all kabisa. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nini? Kwenye nuru. Hataki kuangaziwa. Haleluya. Na nuru ashashuka, nuru ashakuja, nuru ananena, amesimama milangoni, amesimama katika milango ya city, amesimama juu ya mountains. Bwana asifiwe. Amesimama kote kote, amehubiriwa. Bwana asifiwe. Ati kila aliye na sikio na asikie na asikie na akae. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru. Bwana asifiwe. Ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bwana asifiwe. Mimi hautaona aibu, hautaona haya. Bwana asifiwe. Utaogopa kusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha na moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatutakuta kuleta nikwambia habari yako dada fulani mzuri. Bwana asifiwe. Manake utajulikana wewe ni mwokovu. Bwana asifiwe. Asifiwe Kristo Yesu. Haleluya. Na inuliwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunakutana na kina dada fulani pale hivi, karibu na audio na hapo hivi.
Wakaniona, wakaniangalia. Palikuwa na bata hapo. Nilikuwa nanunua spare part ya brakes hapo, palikuwa na duka ya kununua brakes za gari. Huyo dada alikuwa, tulikuwa tunamuita Simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Kunisalimia tu hivyo akiwa wawili na mwingine alikuwa anakaa pale baba dogo. Wakaingia laini wakaanza kudhioma. Bwana asifiwe, wakaanza kuongea kwa lugha. Watu wanaangalia wajui hii nini inaendelea hapa hivi. Jehova. Bwana asifiwe. Si hakujiwekelea. Ni roho. Haleluya. Wakanikumbatia. Nikawakumbatia. Bwana asifiwe. Maana ni dada ni akina mama wazee. Haleluya. Tukakumbatia na pale. Lakini wanadhioma. Haleluya. Wananiambia maneno mimi nayasikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Wokovu hauna aibu. Bwana asifiwe. Wewe unasema hivyo una aibu. Hutaki kuambiwa Bwana asifiwe town ama pale kuna watu wengi. Si ndio? Hutaki. Na wewe unaona mtu mwingine anakuja amesimama hivi, ajali kule amefika, ako na katawel kake, anakuja anafanya, anapiga magoti na anaanza kufanya nini? Sala zake pale. Si ndio? Yeye anaomba pale Muislamu. Na wewe huwezi omba. Nikwambia Bwana asifiwe. Sifu Bwana. Si kama wewe. Ni kwa nini unaona haya? Umeokoka? Nimeokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hivyo ndivyo inavyotakikana, lakini sasa hivi hatufanyi vile. Bwana asifiwe. Wacha isipatikane hivyo kwetu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewe. Bwana asifiwe. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bwana asifiwe. Sio matendo ya giza. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anachukia uongo, anapenda kweli. Haleluya. Na ukiwa dada, na nakwambia leo hii tukimsogelea na tuzidi kwenda kwake na tuzidi kuungama dhambi zetu na makosa na maovu kwa imani, atakukumbatia tena upya na atakuinua tena upya. Lakini mimi nawaambia na kuwarudia tena, msiwe na imani iliyo duni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo naye Bwana wetu wa mbinguni atakavyo, kwa sababu sisi nasi tunapotembea katika njia zake na tunapoinua jina lake takatifu kwenye imani, yeye hutupokezea baraka kwa wingi. Bwana asifiwe. Mimi sidhani hapa dada na ndugu vile alivyosema. Alisema nenda usalimie watu wako na watu wangu. Haleluya. Na akasema ndani ya nyumba ya mtu hakuna maskini. Haleluya. Kuungama tu dhambi zenu. Haleluya. Hakuna mtu maskini. Na niliwaambia tukiwa kule chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninapoangalia leo hii nikitoka hapa nje wakati mwingine, mimi huambia Mungu Baba asante. When I come out of that place, naangalia hivyo naona vijana ambao walikuwa wanatembea miguu wako na gari zao. Watoto wa hao wanawake wako hapa wako na gari zao. Bwana asifiwe. Unasikia vizuri ndani ya moyo wako. Haleluya. Kwa sababu unaona kweli Mungu hasemi uongo. Mungu amenena kweli. Warumi 8:34. Warumi 8:34. Yasemaje? Tumalizie hapo. 8. Nisome hapo mstari wa 34.
No ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesũ wakuire ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra.
Amen. Endelea 35.
No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? O ta ũrĩa handĩkĩtwo rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya o wothe nĩ ũndũ waku, Tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo.
37.
No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika kana monene ona mana kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩrĩa kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩkahota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩ na Kristo Jesu Mwathani witũ.
Amen. Soma brother kwa haraka tu. Kiswahili.
Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adhaa au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumesulubiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Bwana asifiwe. Ni jambo nzuri sana dada na ndugu, tukijua kwamba imani yetu itadumishwa katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dada na ndugu, jua kwamba hata wakati umepungukiwa, kulitia jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele na milele akiwa katika kiti chake cha enzi. Muombe tu, mwambie Baba, nimekosa imani. Bwana asifiwe. Imani yangu imepungua. Bwana asifiwe. Yeye yule apeanaye kwa wingi, si kama vile watu wanaopeana. Bwana asifiwe. Anapeana kwa wingi. Haleluya. Na sio kama vile wanadamu wanavyopeana. Bwana asifiwe. Ugavi wake sio wa mwanadamu. Huyu Kristo ndiye aliyetufia msalabani kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu na makosa na maovu yetu. Bwana asifiwe. Na hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kuokoa ulimwengu kutokana na dhambi na makosa na maovu. Bwana apewe sifa. Ni nini iliyo nzito hapo ambayo inaweza fanya dada na ndugu usiamini? Nini nzito? Kuamini tu. Na hakuna nira kubwa ambayo unawekelewa. Hakuna nira mmoja wetu hapa amewekelewa nira kubwa. Nira ile tumewekelewa leo hii ni ya kuamini tu. Bwana apewe sifa. Ya imani tu. You cannot even feel it ikiwa around your neck. Bwana asifiwe. Sio kama ile inafungwa punda au ng'ombe kule wanavuta yale magari. Ni nyepesi mno. Amesema kwanza nira yake nyepesi. Imani tu. Just believe. Imani tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akafufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Haleluya. Nani huyu? Yesu Kristo. Mbele ya Mwenyezi Mungu aliye babaye anatuombea. Ni nani atakaye kutenga na upendo wa Kristo? Nani? Hakuna. Na mbona basi unafungua huo mlango ukapoteza imani yako? Mbona imani yako inakuwa duni, dada na ndugu, mpaka unageukia Kristo Yesu unamuonyesha mgongo? Bwana asifiwe. Je, ni sababu ya dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Nini ya kati ya hiyo? Unaweza chagua hii ndio inanifanya nikaondoka katika wema wa Bwana. Nini unaweza ambia Mwenyezi Mungu, nimetoka hapa nimefanya kwa sababu nina njaa.
Bwana asifiwe. Hakuna hata kidogo. Haleluya. Nini na kuondoa? Haleluya. Nini imefanya imani yako basi iwe duni? Ni njaa? Ni shida? Au ni kwenda uchi? Au ni hatari ya upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Every day. Na kuna mahali maandiko inasema hivi, sisi urundwa kila siku lakini haturundiki. Bwana asifiwe. Tunapigwa kila siku lakini hatupigiki. Bwana asifiwe. Na jambo ya kutosha ambao nifurahisha zaidi ni hii, eti hata kama kuna moto atanipita hapo pamoja nami katika hiyo moto. Ataunguaje Kristo Yesu akiwa ndani ya moto na wewe pia? Hawezi. Kwa hivyo haungui. Utaona shida kwa macho yako, lakini utapita katika hiyo shida. Utaona maji mengi, lakini haitakugarikisha, kwa sababu anasema niko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na hiyo ni hakikisho thabiti, dada na ndugu. Haleluya. Ni hakikisho. Hata kama kwako kuna waka leo hii, katika hiyo kuwaka kwako, hiyo nyumba yako ama iwe na nini, dada au ndugu, utatoboa, utapita upande mwingine. Bwana asifiwe. Sio wanyama wa bahari. Haleluya. Sio macho sababu ati wachawi useme eti ni kurogwa na nani. Waambie leo hii waje watoe nguo wawe uchi. Bwana asifiwe. Waambie ombeni miguu yenu ikiwa juu na mko uchi. Tuone haki wa ngoi watu nyanya. Bwana asifiwe. Yes. Watu kila kitu ifanyika, yeye ni madawa. Kitu ni magongono ya nani? Nani ametoa hiyo gongono? Nani unaulizwa? Gongono kubwa imetolewa na Kristo Yesu. Amekuja kuondoa ile ya pale awali. Bwana asifiwe. Laana zote amevunja. Haleluya. Machinjo ya mbuzi na kumwaga damu imeshapitwa na wakati. Na mnaenda kule mitoni ati tung'ombe na tumbuzi na tunyani. Bwana asifiwe. Za nini? Bwana Yesu Kristo akachinjwa juu yako, mijeledi akapokezwa juu yako. Haleluya. Gani ingine hii? Gani ingine hii? Naweza badilisha na Kristo Yesu. Wazee wa kwetu kafanyeni na wazee wa kwenu wanafanya nini? Mzee ndiye alikutoa, wazee wa kwenu walikutoa pale katika mashaka. Nenda uchinje uone kile utarudisha. I'm telling you. Tunatabisha nyumba zetu bure. Bwana asifiwe. Hatuna imani. Wakati nabadilisha Kristo Yesu na machinjo, hatuna imani. Bwana asifiwe. Warumi azidi kuendelea kusema hivi. Oh Lord God, have mercy upon us. Hallelujah. Na unasikia yeye ndiye anatuombea, sivyo? Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Haleluya. Katika mambo yote tunashinda. Bwana asifiwe. Ambia dada, watoto wako watashinda. Watoto wako watashinda. Hata mimi nitashinda, hata utashinda. Maana hii mambo tunapitishwa hayo yote. Every day dada ni accusations. Every day huyu amefanya. Every day nimesikia. Ulisikia na nani? Bwana Yesu alisema hivi, hata hukumu kwa kusikia. Bwana asifiwe. Hata hukumu kwa kusikia, kwa sababu ule ufalme wake umewekelewa juu ya mabega yake. Bwana asifiwe. Wala sauti yake ya mteule wa Mwenyezi Mungu haitasikika katika njia kuu au katika makutano ya njia. Na hapa ndipo nawaambia dada na ndugu, muangalie mwanzi uliopondeka, mrangi uliopondeka, hata uvunja, hata usimamisha na hata ufunga. Taa unaotoa unatoa moshi, hata uzima kabisa, atatia mafuta iwe wa kuwaka. Kwa hivyo hata fanya wewe dada na ndugu uende ukafifie. Haleluya. Je, ni kitu gani basi kinatuletea hapa tukose imani? Haleluya. Ni nini hii? Lakini katika mambo yote, hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo tuwe na imani zaidi. Bwana asifiwe. Kwani yule alitupenda akishindana na anatushindania sisi, si basi niwe na imani kwake? Mfarisayo mmoja na mwandishi barua moja, kuna neno alisema, Yesu Kristo akasikia, akasema hivi, na ni mwandishi na Mfarisayo, akasema hadharani, na kama basi ndivyo kunasemekana, kuna haja gani basi sisi wote tukufe?
Ikiwa basi mtu mmoja atakufa kwa ajili yetu wote, si akufe yeye? Yesu Kristo alisema huyo mtu hakuongea kwa mdomo wake tu, huyo ni Roho amemsaidia. Kwa hivyo sasa Roho amemfungua Mfarisayo na mwandishi barua. Bwana asifiwe. Akajua kwamba basi heri atufie sisi tubaki. Bwana asifiwe. Mnamuuliza nini mtampiga? Haleluya. Na unaona huyu yeye, huyu aliyetupenda, tuna shida kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Kila kitu yako ukiwa na imani, ni nini alifanya? Alitandikwa na akatolewa kafara sababu yangu. Sikutolewa, hata sio babangu ama mzazi wangu, lakini mimi niliyeamini. Manake Biblia imetuambia hivi, alikuja kuokoa ulimwengu, na Mungu Baba kwa sababu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee awe dhabihu ya mwanzo na ya mwisho katika ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pale mimi nikaokoka, na yeyote yule atakayemwamini hatakufa, atapokea uzima wa milele. Na wewe unakufa hata kabla hujafa. Si umesarenda? Sina imani. Ikae, ikae, ikae. Haleluya. Ni wakati dada na ndugu turauke kutoka usingizi wa kiroho. Turaukeni kutoka usingizi wa kiroho. Bwana asifiwe. Mimi nawe pia, na mimi pia vile vile. Tuone ni yapi Mungu ametuwekea hapa mbele zetu. Haupigwi yeye ndiye anapigwa. Hauombi yeye ndiye anayekuombea. Yeye yule aliyetupenda. Kwa sababu ya kusema I believe. Bwana asifiwe. Kumbuka nikuambie na nitakukumbusha. Hii jambo niogopesha. Alisema siombee ulimwengu Yesu. Bwana asifiwe. Siombee ulimwengu. Na yuko mbele ya Baba. Kwa sababu alimwambia wale ulinipatia hakuna hata mmoja amepotea. Ndio hawa. Na yale umenipokeza yote nimewapa hawa. Sasa mimi naja kwako, nami na kukabidhi hawa mkononi mwako wachunge. Haleluya. Kwa hivyo angalia, siombei ulimwengu, yeye Yesu Kristo anaombea wale ulionipa na wale waaminio, wale wanifuatao. Na aliwaambia vizuri, wale wanifuatao ulimwengu utawachukia nyinyi kama vile walivyonichukia, na watawatenda nyinyi kama vile wamenitendea. Lakini nyinyi si wa hii dunia, dunia yenu ni kule. Haleluya. Na ni nini dada na ndugu tuogopa? Tuogopa nini? Ikiwa hii sio yetu ni kupitia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini mdanganye mwenzangu? Bwana asifiwe. Na pale naombewa, pale ananipigania, pale ananiondolea mamlaka ya mashetani, yale kama anakuja kunifunga, anakuja ananipigania. Nami lazima niwe na imani kwake. Hata wakija najua Yesu Kristo yuko mbele zangu ananipigania. Na akasema niongezee, na chochote kile mtakachoomba Mungu Baba kwa jina langu, Baba atawatendea. Kwa imani. Haleluya. Si ukose imani, anasema kwa imani. Leo hii dada na ndugu, wacheni tufunguke pakubwa. Tujue victory na wana victory. Leo hii hata tuambiwe ama uambiwe, imani yetu iwe juu kuliko mbeleni. Bwana asifiwe. Haupewi kitu bila kuwa na imani. Imani itaponya. Imani itafungua. Imani itakuinua pakubwa wewe na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Si ati kwa sababu nimeona shida, anakuwaga hivyo tu. Anakuwaga hivyo, anakuwaga hivyo ndani. Huwa hakuwa hivyo. Wewe ndio umemfanya awe hivyo. Haleluya. Imani. Nitaendelea. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu wa imani yetu. Bwana asifiwe.
Hakuna. Na ukijua hakuna kitu cha kutenganisha, basi sio ni imani kubwa. Sio ni imani kubwa. Anza basi kuijenga. Anza basi kuijenga hiyo imani kwako. Si kuja hapa niombee sina imani, la. Anza kujiombea upate imani. Ambia Baba yetu Yesu Kristo, mahali nimepungukiwa Baba nijaze na imani. Mahala siwezi niwezeshe. Mahala sioni Baba we pata kunionyesha. Bwana asifiwe. Mahala sijifikii Baba nifikie. Daudi aliomba na akamwambia Mungu Baba, na akafunga akavaa magunia na majivu, na akajisafisha katika utakaso wa ombi, na kisha akarejea mbele ya Mwenyezi Mungu akamwambia, basi Baba, sasa nimeomba tosha na sijafanya dhambi yote ile, njoo uchunguze mtima wangu, njoo uchunguze higo zangu. Bwana asifiwe. Nichunguze mtima, mahala kuna dhambi ambayo sifikii, njoo uniondolee. Bwana asifiwe. Njoo uniondolee mahali hajifikii. Kwa hivyo ameomba vizuri, that which I have forgotten. Bwana asifiwe. Ama ile naona ni kama aibu sana niseme, Mungu Baba njoo uniondolee. Na Mungu aliye katika siri atakuondolea, wala hatakuaibisha, manake umemwomba katika siri. Haleluya. Na ukisha nifanya hivyo, Baba nilinde kama mboni ya jicho lako. How powerful. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndivyo inatakikana kwa imani kama hiyo. Bwana asifiwe. Ati naenda kwa imani, siogopi, kwa sababu sijakutenda dhambi, sijatenda mtu yote dhambi. Na kama nimetenda dhambi, sio nimetendea ni Mungu Baba, nimetendea dhambi. Bwana asifiwe, sio wewe. Haleluya. Nani amekufanya hakimu? Una condemn dada yako, una condemn your son, una condemn mtu mwingine hapa ni brother yako. Nani amekufanya hakimu? Haleluya. Huyu anakuwa hivyo, achana naye. Na hapa tunaambiwa nini? Wala yaliyo juu wala chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kweni na imani. Naye Mungu Baba na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen. Hallelujah. Na tunaposema hayo nikiongezea, si kurogwa, hatujarogwa, ujue ni wewe hauombi. Haleluya. Wakati haupati kitu ujue si ati hupati, uko nacho lakini haujaitisha. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ako nao mkononi, akukabidhi anytime. Na ukijua anytime is no time. Kwa hivyo uko nacho kutoka January mpaka 31 December. Haleluya. Haleluya. Neto.